Kama ghafi kwa ajili ya mafuta ya kula, bidhaa za kilimo kama kwa ajili ya waste ambayo itakuwa ni mbolea, lakini bidhaa inayofuata itakuwa ni bidhaa ya madawa, vipodozi na nishati. Vyote vinatoka kwenye zao moja la mchikichi. Na katika hilo 2011 tuzo tuliyopata tumeweza kutengeneza mashine 78. Hizi zimeweza kutoa ajira ya moja kwa moja ya watu 780. Ajira isiyokuwa ya moja kwa moja ya watu 12,480. Huo ni upande wa tuzo ambayo tulipata 2011. Lakini sasa hivi tunaendelea katika mchakato huo, tumeweza kuwafundisha wajasiriamali na wakulima 220 namna ya kuweza kutunza mchikichi na namna ya kuweza kuvuna mchikichi na kuandaa mchikichi. Lakini tumekwenda zaidi. Sasa hivi tumeweza kutengeneza mashine ya kuchakata mchikichi wenyewe, ili kwamba mvunaji tunamfundisha namna ya kuvuna, namna ya kuandaa, namna ya kuchakata kuweza kupata mafuta safi ili aweze kuingia kwenye soko. Tayari tumeshatengeneza mashine 5 na ziko zingine zinaandaliwa kwa ajili ya kwenda Kigoma. Kigoma tumepata klasta ya Nzimano ambayo inasimamiwa na Jimbo Katoliki, tunategemea kuwapelekea mashine hii moja. Lakini kule Kyela tayari wameonyesha nia, na Morogoro eneo la Ifakara. Kwa hiyo mikoa tunayofanya nayo kazi ni kwa kutumia bunifu yetu ni mikoa Kigoma, Morogoro na Mbeya. Pamoja na hiyo, Mheshimiwa, niseme tu kwamba uwezekano wa kuongeza teknolojia hii upo na tumeshafikia katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kwa uzoefu wetu tuliopata kwenye kuongeza kushiriki kwenye upande wa viwanda, tumeongeza ajira, tumeongeza viwanda, kwa sababu viwanda hivi ndivyo vinavyoweza kuleta ajira. Na pia Mheshimiwa Dr. Nungi, nikutoe tu nikuongezee kidogo jambo moja uliozungumza kwa ajili ya NIMR. Kama ulisikia wanataja, Dr. Mohamed aliongea kwamba NIMR wameweza kutengeneza dawa ya COVID kwa ajili ya kunywa. Tunashukuru kwamba mbunifu wako aliyesimama ametengeneza ile inaitwa essential oil, inaitwa nyungu ya kujifukiza. Kwa hiyo inasema inatoka SIDO, ni kwenye maabara yetu.